Nayo.
Hello.
Yes, hello.
Habari ya jioni.
Nzuri sana, ni NzulaNaOkumu hapa ndani ya Radio Maisha.
Ni Vincent.
Uko fiti my brother?
Niko freshi.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Haya, tuambie ndani ya Sizikwi Nayo unasemaje kaka?
Sasa mimi nimekuwa na shida moja ambayo imenisumbua kwa muda mrefu.
Yes.
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kazi. Lakini pindi tu ninapopata huu mshahara wangu nimekuwa nikilipwa 20,000. Naweza kaa nayo leo, kufika kesho imeisha kwa sababu ya betting, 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 betting.
Mwanangu umesema una bet sana.
Na bet sana sana. Naweza kuwa na discipline nikasema this time nikipata hakuna kitu nitafanya, lakini pindi tu inapoingia yote imeingia M-Pesa. Nimetuma kuna inanikula kunikula. Sasa hii kitu imenisumbua kwa muda mrefu hadi hata
Umesema ndege anaruka na pesa zako.
Anapeperuka.
Muhindi anapeperusha na pesa yangu sana.
Anatoweka. Hebu nikuulize, umekuwa umeajiriwa kwa miaka mingapi sasa hivi?
Mimi nimegraduate 2022. Sasa nimeajiriwa 2023 yote, 2024 yote, hakuna kitu ambacho nimefanya na pesa ambayo Completely nothing.
And you have done nothing with your money.
Bro, mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado uko employed, eh?
Niko employed, lakini sasa ile kitu nilifanya, ilibidi smartphone sasa hata nikapatia my sister akae nayo, nikanunua kabambe.
Ah, uko na kabambe.
Umepeana simu yako ya smartphone kwa sister yako.
Uko na mulika.
Kwa sababu tu pindi hii pesa inapoingia sijui ni shetani gani inaniambia weka, sielewi kabisa.
Na ndugu yangu katika betting una bet na pesa kama ngapi?
Nina bet na nacheza tu na 50 50 50, hatimaye unaona yote imeisha.
Unarusha 50, unarusha 50.
Inaenda.
Kwa mpigo.
Yote inaenda.
Na kuna wakati unashinda hata siku moja.
Nilishinda last year, the highest nilishinda ilikuwa 70,000. Sasa na hiyo 70,000, hiyo 70,000 tena yote badala hata kufanyia chochote nikarudisha betting na yote tena ikakunywa maji.
Ulishinda 70,000. Sasa unasema in a span of one day unamaliza 20,000 kwa kubet.
One day, in fact hata si one day, some hours yote itakuwa imeisha.
Sasa how do you survive? Chakula, bills za nyumba unafanyaje?
Sasa nimekuwa nikiteseka. Sasa unaomba mtu pesa anakwambia anafungwa kazini, mbona tena unaomba? Namwambia kweli nisaidie tu, nisaidie. So nimekuwa na survive through friends.
Na hizo za kukopa ndio ununue chakula bado unazichezea kwenye mchezo?
Bado hata mtu unaweza kuwa na shida kweli, najua mtu hata 100 unakuta hiyo 100 tena imerudi huko hivyo.
Na bro nikuulize, umewahi chukua mkopo ili ubet?
Nilichukua loan na ikakula tena yote. Sasa tena mkaanza kunidai.
Bro, na, yani kwa kifupi sasa hivi tunavyozungumza unasema kwamba uko na madeni mengi ambayo ni pesa ambazo ulichukua ukatumia kwa kubet.
Deni hata imefanya nikakosana na some of my sisters kwa sababu tu ya madeni. Ndio wananisaidia lakini wananiuliza hizi pesa zimeenda wapi, lakini sasa kuwaambia tu hii pesa na bet imenishinda kuwaeleza.
Kwa hivyo wao hawajui kwamba wewe una bet.
Hawajui.
Wakaniambia kwani huko Illuminati ama hizi pesa unapeleka kwa mganga?
Na niulize, ukipata mshahara wako, kwa nini usi sort bills zako kwanza?
Sasa,
Kwanza, yeah.
Ulipe kama ni nyumba, ulipe kama ni maji, pesa nyingine urushe kwa fixed account, uzifungie huko, alafu sasa ndio zile kidogo zimebaki ufanye nazo kamari.
Sasa nilijaribu last salary, nilijaribu wakati salary iliingia nikaweka lock savings. Lakini huo usiku tu nika request, sasa haikutoka immediately, wakaniambia itatoka after 2 days. The following morning ikatoka tena. Sijui ni shetani yupi tena, nikarudisha huko.
Umeweka kwa lock account.
Pesa umeweka kwa lock, ukazitoa ukazitumia.
Kabla siku umeweka kwa lock account kabla siku kuisha usharudi unaomba unazitaka.
Ikafanya hadi hata Hiyo lock account hata siku haijaisha nishazichukua.
Bro, nikuulize.
Na
Siku ikipita kabla hujabet, wewe una feel aje?
Unajua sasa siku ikipita kama sijabet, Roho inaanza kudunda, yani ile msukumo fulani tu unakuja leo kuna kitu hujafanya.
Unasikia palpitations, heartbeat inasonga ikisonga.
Nasema tu leo kuna kitu sijafanya, nikikumbuka ni gani, ni betting.
Na niulize, ushampatia simu yako, umempatia Smartphone.
Dadako ushampa simu.
Hii Mulika mwizi nayo bado pia kwani inaingia kwenye website ama wachezaji jamani?
Dadangu. Sasa hii mulika mwizi ndio nimechukua last month. Ndio nikasema sasa nataka hii salary ya this month ikiingia,
Hii ya salary ya September ikiingia.
Ya September ambayo bado tujapata. At least sasa sina hiyo website vile nitaingia kwa any betting platform. Sasa nione at least hiyo pesa naweza fanyia kitu fulani, kwa sababu imefanya hadi nikakosana na mke wangu sasa.
Ulikuwa katika ndoa?
Uko na mke?
Bado niko kwa ndoa na inanisumbua sana.
Sasa wewe mbona ukipata mshahara
Inanisumbua sana.
Usimpe mkeo?
usimpe mkeo? Chukua pesa zote mpatie mke wako, mwambie baby, panga hizi zimalize mwezi. Why don't you do that?
Hiyo ndio imekuwa inanishinda kabisa. Kabisa,
Unashindwa kumpatia mke wako pesa?
Yani nilikuwa naweza panga ndio nitampa, lakini zikiingia hivi hiyo shida inaniingia.
Afanya hivi sasa hii vile umepeana simu, ushampa dadako simu, ukipata tu notisi kwamba hela imeingia, mtumie mke wako pesa zote.
Mwambie baby panga.
Baki wewe tu na fare kwenda kazi. Because you will lose your marriage, you will lose your friends, you will lose everyone around you.
Umesema unadaiwa na ndugu zako, unadaiwa na marafiki zako, unadaiwa na wenzako kazini.
Nadaiwa sana.
Na kwenye mitandao umechukua mikopo pia unadaiwa.
Nimedaiwa.
Na maduka, vibanda unadaiwa pia.
Umechukua mikopo.
Hapo nashukuru sikufika kwenye maduka.
Bro, ulianza kubet mwaka gani?
We.
Nimeanza kubet 2018.
2018.
7 years.
So hata ukiwa chuo wewe bado una bet tu.
Sasa unajua ile kitu ilifanya nikatamani sana kuendelea. Kuna wakati hii nimewin 202,000.
Eish.
Kuna wakati ulishinda 200.
Master.
202.
Yeah.
Sasa hiyo nikakuwa addicted from then.
Na hii 200,000 ulifanya nacho kitu cha maana kweli?
Hii 202 nilinunua pikipiki. Baada ya kununua pikipiki sasa nikaendelea na betting, nikafika mahali hizo pesa zikaisha. Hii pikipiki tena nikarudi nikauza.
Ukabet nayo.
Tena nikabet nayo yote ikaenda.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba kushinda nao umewahi shinda.
Kushinda nayo nimewahi shinda, lakini of late nimekuwa na tatizo sana. That's why nikasema hii nayo siwezi zikwa nayo, acha tu nifunguke nipate usaidizi.
Umesema ukiweka goal goal inaisha 0-0.
Inaisha 0-0, unaweka 1.5 dakika ya 90 imeisha 1-0.
Ile siku ambayo unaweka under 2.5 wanashinda 3-0.
Inaisha 3-0.
Hebu nikuulize, umejaliwa na mtoto wewe na mke wako?
Mtoto msichana miaka 4.
Uko na mtoto wa miaka 4.
Sahihi yuko PP1.
Yuko PP1. Na karo unalipaje?
Hiyo upande wa karo hiyo nilikuwa mjanja, nikipata hizi kama remedials, unajua mimi ni mwalimu.
Oh, wewe ni mwalimu wa kubet.
Sasa hizi remedials zilikuwa cash money.
Oh, zile cash money unalipa karo.
Unalipa karo.
Cash money hiyo naweza tumia vizuri, na hii cash money labda ni pesa kidogo, 2,000, 1,000.
Lakini ile 20K ikiingia kwa simu sasa ni betting.
Unaibomoa.
Ni wewe na betting.
Ile ikiingia tu kwa account, bora nijue niko nayo M-Pesa hiyo. Sasa kutoka kwa simu ati mkiwa na cash money inakuwa ngumu.
Jamani.
Wewe ni mwalimu wa maths ama mwalimu wa subject gani?
Mwalimu wa chemistry, biology.
Ndugu yangu wewe ndio unafanya titration na unashinda na betting.
Jamani. Litmus paper. Hey.
Wewe unafanya mpaka practical kwa laboratory.
Na unawasha Bunsen burner.
Na unawasha mpaka Bunsen burner ndugu yangu.
Yawa.
Lakini anyway brother, eh?
Ndio.
Wacha tuseme kwamba mwanzo tunakupongeza. It's a very bold step ambayo umemake. The first thing ni kwamba ushajua kwamba ishakuwa ni ugonjwa kwako. Kwa sababu unajua njia ya kwanza kupona ni kwamba ni kukubali ugonjwa unaougua.
Unakubali kwamba una shida.
Una shida. So hongera sana mwanzo wa kukubali kwamba uko na shida. Jambo la pili, hongera sana kwa ujasiri kuja ndani ya Sizikwi Nayo. Alafu kwamba jambo la tatu ni kwamba tayari ushaanza mikakati ya kuiacha. Na moja kati ya mikakati ya kuiacha ni umepeana Your smartphone to your sister. Na the next thing ni kwamba hii kabambe, kaa na hii kabambe even for one year. Itakusaidia sana kuzuia mambo na kuingia kwenye mchezo wa kamari, because the moment utakuwa na smartphone, utakuwa tempted kuweza kuingia kuangalia live score, kuangalia mechi gani zinachezwa. So for now, tafadhali resist any urge ambayo inakushawishi kwamba uingie pale kwa live score, uangalie matokeo yako vipi, uangalie fixture iko vipi. Avoid.
Na mke wako anajua una shida ya betting?
Mke wangu sasa shida sijai mwambia, yeye huniuliza hii pesa huenda wapi. Sasa hiyo ndio imekuwa ngumu kumwambia nimekuwa nikibet.
Sasa unaweza ukajaribu kidogo hela ukampa mke wako, ukampatia hela tu za kutosha, ukamwambia mke wangu, jipange na hizi. Kwa sababu ukiendelea hivi utavunja ndoa yako.
Utavunja ndoa, watu wa familia itafika mahali watachoka kukusaidia, watakutenga.
Kweli.
Kazini utapoteza marafiki Hata kazi unaweza futwa.
hata unaweza futwa.
Uko na ndoa changa sasa hivi, you already have a daughter, uko na responsibility, si kwa mkeo pekee, si kwako pekee, wala si kwa ndoa pekee yake, lakini kwa mtoto wako pia. You understand, bro?
Napata.
So usivunje future yako. The good thing ni ushajua shida yako na umekubali. So njia ya kupona tu ni kwamba stop. Baki na kabambe yako. Usiwe na haja yoyote ya kutaka kuwa na smartphone for now. At least tunaweza kushauri kwamba kaa na kabambe yako at least for one year. Waelewa? Na every time ukifikiria mambo ya kubet, tafuta kitu ufanye. Waelewa? Anytime ukifikiria mambo ya kutaka kubet, hata chukua your daughter, enda ucheze naye huko nje. Waelewa, bro?
Nakupata.
Na tunataka after one year ama after 6 months urudi tena utuambie Radio Sizikwi Nayo kwamba unaendelea vipi na safari yako ya kuacha gambling. Remember kwamba gambling is so addictive na wewe ushakuwa addicted already. So stop any urge ambayo inakushawishi kwamba uingie kuweka mchezo wa kamari, tafadhali bro. And be open to your wife. Maybe hata ungemwambia wife kitambo kwamba unapitia kitu kama hiki, Labda angekuwa amekusaidia.
ungekuwa umesaidika.
She is your partner, kuwa mwazi kwake. Is that okay, bro?
It's okay.
We wish you all the best, daddy.
Thank you.
Sizikwi Nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe na